Omosh Jakababa 1 hour, mtu wa William Samoei Ruto, damu. Ruto 10 bila break. Na majenzi, poleni, mmebaki ya yatima. Baba yenu saa yako US, hata yeye anakula peke yake. Mbona ite majenzi yake? Kuna kitu alikuwa anataka asapewa US. Mjinga mwenye alikuwa anaenda maandamano amebaki Kenya. Kumbafu wewe. Gachagua alikuwa anataka yake, amepewa. Ninajua ndio kwa serikali sasa inajua, lakini nimesema ni ukweli. Saa hii Gachagua ako US, Yesu yenyu ako US saa hii. Hawezi rudi Kenya, ataapishwa huko US, president wa US. Fanya maandamano US. Na kama ni mbaya, kama saa hii ukijaribu kwenda maandamano hatuendi Gen Z, tap unachukuliwa kwa ndege chop mpaka US penye Rigathi Gachagua hapo. Saa hii Kenya kuna maandamano na mlikuja na moto bu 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 ati Gen Z puru puru puru, mkachoma vitu za watu puru puru puru, mlikuwa napimwa tu. Saa hii Kenya iko sawa na iko straight. Ukienda maandamano tunadili na wewe. Ruto anafanya kazi miaka 10 na Gen Z wamekubali na wameweza kukuja one by one. Sasa kama unajua wewe ni Gen Z, tafadhali Gen Z usichelewe kuingia kwa serikali. Kuja tu, tutakukaribisha. Sasa hii tuko kwa serikali. Juu usidanganywe ati wewe unaenda maandamano, hakuna, kuna wakubwa wenyu wako wanalipwa. Wewe kazi yako ni kuenda maandamano. Mulienda maandamano, kuna watu wakakuwa CS. Sasa hii pia mlienda. Mimi nikasalimia William Samoei Ruto. Tena mfanye ingine tena bado. Sasa mimi kwa maandamano ya Gen Z, nani amefaulu? Most 1 hour. Sio wewe umeenda maandamano. Ni mimi nilikuwa kwa nyumba. Nimesalimia Ruto. Na nimesalimia Ruto. Hata wabunge wengi hajamsalimia. Nimesalimia na mkono yangu hivi. Mtoto wa nobody. Na bado unasema tu Ruto afanyi. Na Ruto usiniache bure pia wewe. Mtoto wa nobody. So sisi sasa tuko kwa serikali ya muungano ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mbali yako na pesa. Wandayi stima. Ni nini tunataka tena? Kuna Ruto ni 3 times, sio 2, 3.
Umeongeza kamoja.
1 kama Sosa. Juu anafanya kazi, Ruto anafanya kazi mzuri kuliko president wote asai kuwa president hii Kenya. Anajenga nyumba. William Samoei Ruto, mahali popote umepata nafasi, jenga, Affordable.
Jenga.
William Samoei Ruto, mahali popote tu penye umeona nafasi tu, jenga affordable. Nyumba zirudi chini. Itarudi mpaka 1, nyumba itarudi chini. Kitambo Ruto afanye mpaka 2032. I swear before God. Nyumba itarudi chini mpaka 1%. I swear. 1%. Ruto jenga nyumba. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga inafanya. Gen Z tusachukua. Hakuna Gen Z, hakuna maandamano sasa Kenya kuna. Kila kitu iko straight. Nani amefaulu? Wewe umelose. Umefanya maandamano, umefanya maandamano, umefanya maandamano. Sasa tena unaambiwa ende maandamano. Gachagua hakuwa anaendanga. Alikuwa kwake. Mnyoro atoki kwa nyumba. Mjinga naambia ati wewe ni Gen Z. Tukutane town. Hata hana fare. Tuku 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 tuku. Ukimuuliza kwa nini unaenda maandamano, ati tu one time. Wewe pia wewe umekosa ya kukula.
Unaenda town na akili yako ati Ruto one term. Kama Ruto ndiye alitoa Gachagua akaenda Wamunyoro, sembuse wewe. Na sasa amesema ametoa order. Ukienda maandamano tingli. Sasa hii ukienda maandamano ting kidogo unapigwa tu kidogo tu. Ukienda hospitali, ukiwa hospitali hapo tu hatutajali umepigwa, hapana, pingo. Kesho yake kotini, jela. Mumechoma nchi ya kutosha. Majenzi mumetumika ya kutosha, na saa hii hakuna maandamano. Na kama unajua ulifanya kitu mbaya, ulikuwa kimbele mbele, utabeba msalaba yako wewe peke yako. Wale vimbele mbele zote, ati mimi ni Gen Z mkubwa, uko mbele, I say before God, utashikwa na uwekwe ndani, na ndio mtu ajue huko ndani. Sasa hii kuna watoto wengi wako ndani, familia yao wajui. Wewe unatoka tu unaenda maandamano ati Ruto one time. Anaenda wapi? Yule Samoei Ruto. Kama Kibaki tulienda maandamano usiku na mchana, tukakesha hapo na Ruto hakuenda. Nani Kibaki hakuenda. Ya Uhuru tukafanya maandamano tukaongea zote mpaka tukaenda tukapisha Raila Amolo Odinga. Nini? Uhuru Park. Raila akakuwa people's president. Mpaka leo Raila Amolo Odinga ni people's president. Sasa tuko na president mbili, tuko na William Samoei Ruto president na tuko na Raila Amolo Odinga people's president. Watafanya kazi. Umekula hujakula miaka 10. Uko na kazi hauna miaka 10. Umelala njaa, watoto wako hawajaenda shuleni miaka 10. Venye mlikuwa mnateseka kwa zile miaka zingine hivyo tu mpaka Ruto amalize zake 10. Ndio akili yetu. Tuangalie mtu mwingine. Lakini sasa hii msituambie ati sasa hiyo ukabila ni mbaya. Mr. Speaker, ukabila sio mbaya. Ukabila ni mzuri, ukabila sio mbaya. Hapana. Ukabila ni mzuri. Ukabila sio mbaya, hapana. Hata ukipenda unichukie, ukabila ni mzuri. Wakati yenyu ukabila ilikuwa ni mzuri sana. Hata sasa Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali, hata ukabila hata ni mbaya, hapana. Bado ukabila ni mzuri tu mpaka hii miaka 10 ya Ruto iishe. After 2032 ndio ukabila itakuwa ni mbaya. Sasa hii ukabila ni mzuri, msitupime na muda, Mr. Speaker, seconds moja. Na muda ya kuambia, muda sikupime akili. Hatuchumi ni mbaya. Hapana. Yesu Kristo President William Samoei Ruto, Bishop William Samoei Ruto mwenye alishinda, alipigiwa kura, hakuiba. Daktari William Samoei Ruto na ni engineer. Bishop anajua Ruto anajua kila kitu, ataenda one term. Sasa hivi mambo ya one term hakuna Kenya. Miaka 10,
One time niko America.
10, 10, 10. Venye Uhuru alienda 10, Kibaki 10, Ruto pia 10. Juu sasa hii bado kuna bao ingine iko mbele. Ikifika 2032 ndio ukabila itaisha, ndio watu tutakuwa draw. Mount Kenya 44, 34, Rift Valley 34, 32, watu wote kujeni kwa meza siku hiyo, ukabila itaisha. So kwa saa hii poleni, ukabila iishi mpaka 2032 ndio ukabila itaisha, ndio Mount Kenya watamaliza yao 34, Rift Valley 34, kila mtu president wameenda, sisi hatujaenda hata moja. Ndio tumekubali kabila zingine hata pia hao wamalize yao 10, hata hao watuondokee, na bora tu wasirudi kwa meza, wasirudi kwa table 2032 after William Samoei Ruto. Saa hii ni Ruto.
Mpaka wache. Sasa hii sio one term, sio two term, ni three term. Juu 2027 utangoja ati tuende election, utangoja hadi Yesu rudi, hatuendi bado. So election ya Kenya tutaenda masaa yenye sisi ndiyo tunataka, sio nyinyi. Hapana. Kama ni dikteta, kila mtu ni dikteta. So hakuna 2027, ni masaa yenye tunataka. Tukisema William Samoei tunaenda election 2028 ni hivyo, 2030 ni hivyo, 2027 wewe ulisikia wapi? Ruto hajamaliza kazi yake.
Bado.
Ndeni mche huko. Sio ati kwa wengine ni mzuri, kwenye ni mbaya. Endeni huko. Ruto miaka 10. So chukue.